Kwamba familia moja katika kaunti ya Kisii imejawa na hofu ikitaka haki baada ya mwanao mwendesha bodaboda mwenye umri wa miaka 54 kudaiwa kupigwa na kuuliwa katika shambulizi la kulipiza kisasi katika eneo la Maili Mbili. Tukio hilo linadaiwa kutokea siku chache baada ya marehemu kuzuia jaribio la wizi. Faith Wangare na maelezo zaidi.
Ni simanzi na majonzi kwa familia ya marehemu Peter Orina katika kijiji cha Oroche, eneo la Bamachoge. Mwenda zake alishambuliwa tarehe 18 Novemba mwaka 2025, siku chache baada ya kuzuia jaribio la wizi katika duka ambalo alikuwa akifanya kazi ya ulinzi wa usiku.
Mwenye nyumba akaenda akamwacha hapo, akasikia usiku watu wanataka kubomoa nyumba, akapika nduru nduru, watu wakimbiza, wakasika mmoja wao huyu wakampika pika kidogo tu. Sasa wale jamaa asubuhi yake wakamwambia, wewe ndio ulifanya sisi mtu wetu wakapikwa. Fika asubuhi wakamwambia, hata sisi tutakufuata wewe.
Familia inasema kuwa mwanao aliwatambua washukiwa waliomshambulia kwa lengo la kumzuia asiwatambulishe kwa vyombo vya usalama. Familia sasa inaomba serikali na vyombo vya usalama kuharakisha uchunguzi na kuhakikisha wahusika wote wanakamatwa na kufikishwa mahakamani, wakisema kuwa mwenda zake alikuwa tegemeo la familia, akiwacha nyuma mke na watoto watatu ambao sasa hawana uwezo.
Walimtafuta after 3 days. Sasa wakatuma watu wengine wakamwambia tusindikize na pikipiki. Kuwasindikiza kumfikisha hapo Maili Mbili, wakamtoka pikipiki wakamchukua huko juu, karibu mwingine iko hapo juu, wakamuua, wakampiga wakamuua by saa 2, wakamleta karibu hapo na barabara. Lakini ilikuwa
Kamanda wa polisi wa kaunti ndogo ya Kisii ya Kati, Musa Omar, amesema washukiwa wawili wamefikishwa mahakamani, kesi inayotarajiwa kutajwa tena tarehe 27 Februari mwaka huu, huku washukiwa wengine wanne wakiwa mafichoni. Familia ya marehemu sasa inasubiri haki ipatikane, huku ikiwa natumai kuwa sheria itafuata mkondo wake.
We know that there could be members of the public who are privy to information as to the whereabouts of those suspects. If you have any information, please share with us.
Mimi naomba at least serikali ifuatilie hiyo maneno, haki ifanye nini, haki itendeke, na mimi nijue kweli iko namna gani, kwa sababu nimeacha watoto wanasoma na mimi sina pesa ya kwenda kufanya nini, kusaidia watoto.
Faith Wangare, Runinga ya TV47.